Na hii inaweza kuwa hatari kwao kwa maana ya kutengeneza space kubwa pindi ambapo Simba wanafanikiwa kupitisha mpira katikati.
Haya, nafasi kwa Simba, unawekwa anakwenda kucheza mlinda mlango bado Francis Kahata Nyambura wanapanda Meddie Kagere anaweka kambani bao la kwanza kwa Simba. MK14 anakwenda kumtesa Frank Mapunda mlinda mlango wa FC Arusha mapema tu dakika ya 5 ya mchezo wa kirafiki katika uwanja Sheikh Amri Abeid. Ilikuwa ni piga ni kupiga katika lango la FC Arusha, pembeni alikwenda kuwekewa, akaenda kucheza mlinda mlango Frank Mapunda, Kahata akauacha kwa Meddie Kagere akaweka kambani.
Nilikwambia namna ambavyo FC wameuanza mchezo wakiwa press sana Simba katika eneo lao, wakituma watu wengi sana nusu ya eneo la Simba, wakituma watu kwenda kupress kutafuta mpira. Sasa akawa wanatengeneza nafasi kubwa sana pindi ambako Simba wanafanikiwa kupitisha mpira katika eneo lao, pasi ndefu kutoka kati ya kiwanja kuja pembeni huku umeona
Simba Kahata anawekwa chini, mwamuzi Emmanuel Mwandembo anasema ni foul kuelekezwa AFC. Tazama nafasi nyingine kwa Simba na kambani, bao la pili wanakwenda kuweka kambani Simba, bao la pili. Larry Bwalya anakwenda kuweka mpira katika net za AFC Arusha. Ilitokea tu ule mpira ikawaduaza FC Arusha. Tazama ni foul ambayo kwenda kupigwa, Larry akaenda kuweka tu taratibu pembeni kwenye lango la AFC Arusha.
Walinzi wa AFC wanalaumiana na bahati mbaya hawajui nani wa kumlaumu zaidi. Timu nzima ilikuwa haijajiandaa kulinda ile faulu ambayo ilikuwa inapigwa na Ibrahim Ajibu. Muda mrefu sana Ibrahim Ajibu alikuwa na uwezo wa kupiga pasi lakini akatulia.
Imeshafika pembeni sasa Simba katika mwendo mwingine katika lango la AFC Arusha. Gadiel Michael kashika maji ndani, anapati kambani. Mzee jicho moja MK14 Meddie Kagere anakwenda kufunga bao lingine katika lango la Arusha Football Club, bao la tatu akiweka kambani mabao mawili. Leo kutakuwa na mvua kweli kama alivyosema mwenzangu Ali Kamwe. Meddie Kagere akifunga bao dakika 4 na 34. Hizi nne nne zina siri leo Ali Kamwe. Tazama ile pinpoint pass pembeni kwa Gadiel Michael Kamagi akamwangalia Meddie Kagere, tazama alipochomoka kile kichwa kikaenda maridadi sana kwenye lango la Arusha Football Club.
Nikueleza mapema namna ambavyo FC Arusha wamekuwa na plani ya kuwa press Simba lakini hawakabi kwa kuhakikisha wanawaita ile nafasi. Sasa watengeneza mianya mikubwa sana pindi ambako
Mechi ya kirafiki iliyokuwa inachezwa muda sio mrefu ya Simba Sports Club ambapo alikuwa anakaribishwa na Arusha FC imeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kwa kuweza kushinda magoli 6-0. Yes, ni magoli 6-0, lakini wakati wapo pia mpaka dakika ya 45 kwenye kipindi cha kwanza Simba ilikuwa na magoli 3-0, lakini magoli haya yote yamefungwa na nani na ni dakika ya ngapi? Goli la kwanza kabisa limefungwa dakika ya 5 na Meddie Kagere ambapo alifunga goli la kwanza. Goli la pili lilifungwa dakika ya 24 na Rally Bwalya ambapo alifunga goli la pili. Goli la tatu likafungwa na Meddie Kagere tena kwenye dakika ya 34 kipindi cha kwanza. Goli la nne lilifungwa na Luis Miquissone ambapo alifunga katika kipindi cha pili dakika ya 64. Luis Miquissone tena akafunga goli la tano katika dakika ya 76 na Luis Miquissone ambapo amefunga hat-trick leo, amefunga hat-trick, amefunga dakika ya 88. Yes, dakika ya 88 akawa amemaliza ubao wake vizuri kabisa kwa kufunga hat-trick magoli matatu na Simba Sports Club kuibuka na magoli 6-0 katika mechi hii hapa ya kirafiki iliyochezwa Arusha, na tayari sasa wamemaliza ile baada ya jana kuweza kushinda timu hii hapa, wanarudi Dar es Salaam wakiwa wako vizuri kabisa kwa ushindi wapo wa magoli 6 na kombe wakiwa nalo mkononi. Hii ni Msela TV, usisahau kusubscribe, like na comment.